Unajua Swaiba, maisha yetu ya sasa hivi yana changamoto, maisha magumu.
Ndio.
Sawa, hata zile deiwaka sasa hivi mtu anachagua kumpa deiwaka.
Ndio. Zinaenda kwa vidole.
Munakaa tu. Kuacha kufanya kazi, munakaa tu. Mimi naona narudi kazini. Narudi kazini. Mathayo mstari wa 3 unasema atao kula juani atalala kivulini. Munakaa tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni munakaa tu, hamfanyi kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Endeleeni kukaa. Mimi naendelea kufanya kazi milele kwa milele. Amina.
Vipi Swaiba? Mbona naona machozi yanakudondoka?
Yule ni rafiki yangu mpendwa, kama unavyonikuta mimi na wewe.
Ndio.
Afadhali wewe, kuna muda tunakosana, lakini sio Omari.
Ndio.
Omari kinachomsababisha yule mke wa mtu.
Maskini.
Hata wewe mimi nakusihi usipende vya watu, vya watu sumu.
Ndio.
Lakini mna kauli yenu na misemo yenu. Mimi nina maziwa yako nyumbani, matokeo yake ndo yale yale, labda maziwa, lakini amuonee huruma mshikaji wangu wa damu, mama yake muda wowote ikitokea tatizo nyumbani ananiambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa alikuwa mshikaji wako sana. Na nasikia alikuwa anapiga kazi.
Nampiga kazi mzuri, lakini kinachomkosti wake za watu na mke wa mtu sumu.
Da.
Ndio
Pole sana.
kwa hiyo inanigusa kiasi fulani.
Pole. Kawaida tu.
Ona sasa, si mara kumi angemuua Omari ili kuliko kumuona mtu ambaye unayempenda alafu ipo katika mazingira ya hivi. Chizi unauma, chizi unazalilika haswa, unazalilika mwanadamu, unazalilika, una thamani. Sasa hivi nani atamuita?
Da, pole mwanangu. Kama kawaida.
Ndio hivyo. Na wewe nakushauri usipende vya watu,
Nakusikia brother.
cha mtu sumu, acha tena, acha, acha, acha kabisa, acha.
Sawa. Nakusikia brother.